Hamjambo, mimi ni Abdulkarim hapa, mwalimu wa Kiswahili. Nimekutana na rafiki yangu kutoka Misri na ningependa tu kumuuliza maswali machache na yeye ataweza kujitambulisha, halafu tutaendelea na mazungumzo. Hujambo kaka?
Si jambo boss, habari yako?
Nzuri sana, asante. Hali gani?
Nzuri sana.
Unaweza kujitambulisha tafadhali, utuambie unatoka wapi?
Mimi ni Mahmoud Rajab. Ninatoka Misri. Nimekuja hapa Kenya tangu siku 40. Nilikuwa kukaa hapa Kilimani, lakini nilibadilisha nafasi au mahali kwa Parklands Saka Avenue. Naona Nairobi ni nafasi nzuri.
Ndio.
Ipo karibu hapa ya Kenya. Kweli nafasi nzuri tutaburudisha kwa kuangalia kwa tembelea katika barabara ya Kenya, hamna shida. Wengine wamesema Tanzania ni nzuri kuliko zaidi ya Kenya. Hapana, lakini hapa Kenya ni nafasi nzuri sana kweli. Kwa hivyo na I'm joking, pamoja ya waonyesho wa Kenya. Mimi ni Mkenya kama wewe. Wameaminisha kweli, wamesema mimi Mombasa, kwani wa Mombasa wameongea Kiswahili safi. Hapa Nairobi watu wanaongea Sheng. Kwa hivyo lazima ni advance, ni lazima mtu yoyote atakuja hapa kujifunza kidogo Kiingereza ili kuweza kujifunza kuongea lugha ya Sheng. Kweli.
Kwa hivyo unahitaji kujifunza Sheng, eh?
Mimi nina msongamano ya kuelewa lugha ya Sheng, lakini baada ya siku 40 hamna shida, naweza kuwasiliana lugha ya watu bila ya shida yoyote, alhamdulillah.
Vizuri sana, vizuri sana. Naona Kiswahili chako ni kizuri sana. Ulijifunza wapi Kiswahili?
Mimi nilijifunza Kiswahili katika chuo kikuu cha Al-Azhar, kitivo cha lugha na ukalimani, idara lugha za Kiafrika. Mimi nilisoma Kiswahili pia lugha nyingine Kihausa, lakini kweli mimi sahawa Kihausa.
Kihausa?
Kihausa ni lugha jina la idara lugha za Kiafrika, sio Kiswahili, sio idara za Kiswahili, idara ya Kiswahili, lakini idara za Kihausa iko katika idara yetu Kiswahili, Kihausa, Kifulani, Kizulu, lakini Kihausa na Kizulu na Kifulani ni kama lugha ya pili, lugha ya pili, yani wanafunzi wamesoma wachache, si ndogo sana, lakini wachache kuliko zaidi ya Kiswahili.
Ndio. Aha. Ah, kama lugha pili. Ah,
Kiswahili katika idara yetu ni lugha ya kwanza. Pia nilisoma Kifaransa. Kifaransa ni lugha ya pili katika ya kitivo. Nakumbuka kwanza nilikuwa kuongea idara ya Kifaransa.
ndio. Kifaransa.
Kweli mimi kwanza nilikuwa sipendi Kiingereza, lakini baada sio muda mrefu, lakini baada ya mwezi chache mimi napenda sana Kiswahili. Hata nili kuwasiliana pamoja ya watu nasema ongea Kiingereza, mimi nasema hapana, mimi na pia mimi Mkenya kama wewe, pia napenda kuongea Kiingereza, Kiswahili ya kweli.
Ndio. Kiingereza, Kiswahili, sawa sawa. Je, umewahi kuja Kenya hapo awali ama umekuja tu mwaka huu peke yake? Umewahi kuwa Kenya hapo awali?
Hapana, nilizani ya Kenya sio kama ya nchi nzuri. Wasema wengi wamesema kwa mimi kwani Tanzania ni kuliko zaidi kwa uzuri, lakini niliangalia katika barabara ya Kenya ya watu hapa kwa waheshima sana, pia hamna shida kwa kuchachi pamoja ya watu, pia ukiuliza kwa kitu chochote atapata majibu bila ya shida.
Ndio. Ah, ndio. Vizuri sana, vizuri sana.
Asante.
Na okay, unaonaje hali ya hewa hapa Kenya ukilinganisha na hali ya hewa huko Misri?
Hali hewa ni tofauti sana, yani kila dakika moja inabadilisha hali ya hewa. Yani asubuhi ni baridi sana kweli. Saa yani mimi naamka saa takriban saa 2 au saa 3 na angalia kwa hali ya hewa ni baridi, navaa ya jacket ya jaketi, natembelea barabara na hali joto baada ya dakika 5 tu.
Ndio, ndio. Jaketi, ndio. Ndio.
Kweli na tofauti yani ukifika mtu yoyote akifika hapa ya Kenya usistaajabisha kwa hali ya hewa.
Ndio.
Kwa jumla ni nzuri kuliko zaidi ya Misri. Misri iko joto, iko joto kweli, lakini
Joto, eh? Ndio.
majira ilianza kuongea baridi sasa hivi baridi, lakini hapa ni hali ya hewa ni nzuri.
Aha, ndio, ndio, ndio. Hali ya hewa ni nzuri sana.
Ya kweli kweli.
Umekaa Kenya kwa muda gani sasa? Tangu kuja umekaa siku ngapi, pengine miezi mingapi?
Kwa kweli mimi nimefika hapa kwa Kenya kwa utalii kwanza, lakini baadaye tutakaa hapa kweli, nafasi nzuri nchi.
Karibu sana, karibu sana.
Asante sana bro. Asante, asante.
Ndio, karibu sana. Mhm. Umekaa siku ngapi? Muda gani?
Takriban kama kanuni ya nchi ya Kenya amesema ya mzungu, lakini mimi si mzungu.
Ndio.
Mzungu lazima anachukua miezi 3 tu, baadaye nitarudia tena Misri.
Ndio, ndio. Mhm.
Inshallah nitakuja hapa kwa kukaa bila yarudia Misri.
Kukaa. Yaani nadhani nauliza yani umemaliza siku ngapi hapa Kenya? Siku ngapi?
Siku ngapi?
Yeah.
Nilisema katika mwanzo wa video nilifika hapa tangu siku 40.
Ah, pole. Ah, siku 40.
Siku 40 nilisema hiyo katika mwanzo wa video ya kweli.
Ah, asante, samahani, pole sana. Sikusikia vizuri, pole sana. Halafu niambie, tangu hizo siku 40 umekuwa hapa Kenya, je, umeweza kujaribu vyakula vya Kenya, vinywaji tofauti?
Asante. Sasa hivi tulijaribu pamoja ya chakula Kenya, lakini hii si mara kwanza najaribu chakula cha Kenya.
Ndio,
Mimi sikumbuka ya jina chakula, lakini najaribu kila siku naenda kwa ya maduka ya chakula najaribu chakula ya Kenya.
ndio. Ah, mhm.
Kwa jumla ni nzuri, lakini ina tofauti ya chakula ya Misri. Chakula ya Misri yani kuna watu wengi wanapenda ya chakula hot.
Ndio. Ah, ndio, ndio.
Hapa Wahindi wanapenda chakula hot, ya pilipili chakula pilipili, lakini hapa Wakenya hawapendi chakula pilipili.
Ndio, ndio. Ya, vyakula vyenye pilipili, ndio. Ah, kweli kweli. Ah, mimi binafsi napenda pilipili lakini Wakenya wengi hawapendi pilipili.
Kati kati yani. Mara niliingia pamoja na rafiki yangu Dr.
Ndio.
Hano,
Mhm.
tuliingia ya maduka ya chakula, tunataka ya chakula pilipili pilipili kati kati.
Ndio. Ah, ndio, ndio.
Alileta ya pilipili sana. Vipi vipi hii boss?
Ya, ndio, ndio.
Vipi?
Yaani baadhi ya mikahawa mingi ukiitisha chakula ambacho kina pilipili kidogo, wanakuletea vyakula vyenye pilipili sana.
Lakini nataka kweli, lakini nataka kuambiwa ya wasikilizaji ya matundi hapa Kenya ni nzuri sana kweli, ni kweli ni rahisi matunda.
Ndio.
Matunda ni rahisi, miboga takriban ni kuliko zaidi ya matunda, yani ghali katikati.
Ndio. Mhm. Ndio, ndio.
Mboga yani kama nanasi,
Mhm.
ndizi ni rahisi kweli, bali ni ghali Misri, bali Misri ni ghali kweli.
Ndio, ndio. Ah, kweli kweli.
Ya, asante.
Vizuri sana, vizuri sana. Vizuri sana. Na umejaribu vyakula kama ugali? Ugali.
Bado kweli, lakini nilisikia ugali kabla ya nafika hapa Kenya.
Mungu wangu. Aha. Ndio.
Yani kuna mkutano pamoja ya mwanamke Mkenya, na kueleza ya chakula maarufu hapa Kenya, amesema ugali, lakini bado najaribu kula ya ugali, kwani iko takriban ya mahali ya barabara.
Ndio, ndio. Ugali, ugali. Ah, sawa sawa. Ndio, ndio, kweli kweli. Vizuri sana, vizuri sana.
Asante mwalimu,
Ah, sawa, natumai wewe utafurahia sana kadri utakapoendelea kukaa hapa Kenya na yani Kenya ni nyumbani, sawa?
asante. Ya kweli Kenya ni nchi yangu kweli.
Ndio,
Mimi kama nilikuambia, nasema kwa waonyesha wakile mimi Kenya wanaamini ya kwanza, wanaamini kwani ya uso wangu kama wa Mombasa, pia lugha yangu ni safi wachache, lakini najaribu kila siku na hifadhi maneno mengi kuhusu lugha ya Sheng.
ndio. Kweli kweli kweli. Mhm. Ndio.
Pia najaribu kujifunza Kiingereza, lakini mtu yote atakuja hapa atahitaji kujifunza chache Kiingereza ili kushinda.
Mhm. Ndio, ndio. Ya, ndio. Na wakati umekuwa ukizunguka sehemu tofauti tofauti za Kenya, hasa hapa Nairobi, umekuwa ukitumia mbinu gani? Je, umekuwa ukitembea ama umekuwa ukitumia mbinu gani za usafiri kuzunguka sehemu tofauti tofauti?
Kweli nilizunguka sana hapa Nairobi kila siku, Hata leo ya pumzika, siku ya pumzika nazunguka.
Mhm.
Hakuna pumzika kwa mimi. Yani nilifika takriban miji mingi hapa Nairobi.
Ndio,
Nafasi yote ni nzuri. Yani ukienda Eastleigh ni nafasi wa Somalia.
ndio, ndio,
Ukienda ya town ni nafasi wa Kenya.
ndio,
Ni msongamano pia umati, hakuna mahali ya kutembelea kwa miguu yako ya kweli.
ndio, ndio. Aha, ndio, ndio, ndio.
Kilimani kwa sijui unasema lakini Kilimani ni tubu, hakuna msongamano, hakuna umati, pia haifai kwa Islamu kweli. Iko bar, iko shambania, ni viti haramu kwa Waislamu.
Kwa nini? Ah, ndio.
Nasikia baada ya naacha ya Kilimani.
Kilimani.
Lakini kwa jumla nafasi nzuri kweli Kilimani.
Yeah, yani hapa Kenya ni nchi huru, yani Kenya ni nchi huru.
Kweli najua, lakini mimi nilikoja utamaduni tofauti ya Kenya.
Yeah, kuna aha. Kweli kweli. Yeah, ndio ndio. Yeah, ndio. Asante sana kaka Mahmoud.
Karibu.
Sasa unawasalimia vipi watu ambao marafiki zako kule Misri ambao wanajifunza Kiswahili? Najua pengine wanatutazama hapa, marafiki zako wengine unawaambia nini? Unaweza kuwataja majina yao na uwasalimie. Sisi watu wa Kenya tunapenda salamu sana.
Nasema karibu Kenya.
Ndio,
Ni nchi nzuri. Karibu, tutakuongoza hapa Kenya, Nairobi.
ndio, ndio,
Ukienda Mombasa ni sawa pia, hakuna msongamano ya kuwasiliana moja ya watu.
ndio.
Karibu inshallah, watafika Kenya inshallah.
Asanteni sana, karibuni sana marafiki zetu na wanafunzi wa Kiswahili katika vyuo vikuu kule Misri, Ain Shams, Al Azhar, chuo kikuu cha Cairo, wanafunzi wote ambao wanajifunza Kiswahili, jamani, karibuni Kenya.
Ya,
Yani tunasema kwamba Kenya hakuna matata. Sawa, Kenya hakuna, umeona hakuna matata, si ndio?
hakuna matata, hakuna matata, hakuna matata kweli, hakuna matata, hakuna.
Kenya hakuna matata. Karibuni sana, asante sana.
Karibu.
Nimefurahi sana kukutana na wewe kaka yangu.
Asante, nimefurahi kukutana na wewe.
Asante sana, asante sana.
Asante, asante.